Mtazamaji, watu watano wakiwemo maafisa watatu wa polisi wameuawa huku wengine 9 wakijeruhiwa katika makabiliano makali na majambazi katika eneo la Kaakong, kaunti ya Turkana.
Na majambazi hao waliokuwa wamejificha vichakani kando ya barabara kuu ya Kitale kuelekea Lodwar waliwashambulia maafisa wa usalama kutoka vitengo mbalimbali waliotumwa kuasisi hali baada ya shambulizi la juzi lililosababisha vifo vya watu watatu.
Na kama anavyoarifu Hassan Mugambi ni kwamba washambulizi wanaosakwa na maafisa wa polisi sasa walikuwa takriban 300.
Shambulizi hilo la Ijumaa saa 10 alasiri lilijiri wakati ambapo maafisa wa usalama kutoka vitengo mbalimbali walifika katika eneo la Kaakong kuasisi hali ilivyo baada ya shambulizi la juzi lililopelekea watu watatu kufariki na wengine kujeruhiwa. Maafisa wakashuka magari yao baada ya kuzingirwa na majambazi wanaokisiwa kutoka Pokot. Makabiliano makali ya risasi yakajiri, majambazi vichakani, maafisa wakiwafuata huko. Bunduki zilivyokimya, maafisa watatu walikuwa wameuawa kwa mtutu wa bunduki huku mmoja angali kupatikana. Magari matatu waliokuwa wameabiri maafisa yalikokotwa hadi kituo cha polisi cha Kainuk baada ya kuteketezwa na majambazi hao, wakati maafisa wa polisi walishuka kuwafuata washambulizi. Maafisa waliojeruhiwa wapatao 7 wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya mafunzo ya Moi mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu. Kwa sasa idara ya polisi imetuma maafisa wanaotumia magari yenye uwezo wa kustahimili risasi kuasisi eneo hilo na kukabili tishio la majambazi wapatao 300 ambao wamezua taharuki kati ya kituo cha KWS na eneo la Kaakong, kaunti ya Turkana. Hassan Mugambi, Nipashe Wikendi.